What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am still here in the village. The same round videos zinatokea tu kwa village. And I'm doing this video because I love videos. Napenda what I always do to inform people about construction. And today I want to update you. I think we are now ready to go. Our house is ready for habitation. Sometimes I always tell people that sometimes you can just strive and build your house up to habitable stage. I think as much as mine currently, the house that I'm doing up there is at a habitable stage, but it's even in a more advanced stage. And this reminds us of Roman, I think it's Roman 4, verse 21, which assures that when you have faith, you are persuaded, or it's with your faith, it is believed that unajua mtu ako na faith, maybe let me say it in a layman's language. When you have faith, you believe that God can do it, no matter the situation, no matter the state you are in. Unamwachia Mungu mambo yako na Mungu anayafanya. For me, since I lost my dad, I can't even explain how it has happened, but we have tried. But at first I told you that I had budget for plastering, but tumefanya mpaka skimming sai, wanamalizia tu. I want to show you what we are doing. We are hoping that before burial date, which is on Saturday, tutakuwa tumemalizana na not even before that, I think kufikia leo jioni tutakuwa tunamaliza mambo ya hiyo nyumba kabisa, when it comes to sasa mambo ya kazi simame. We thank God he has been faithful. In one way or another, he has answered my prayers, and my prayer was that before that day, at least nyumba ikuwe tu imewekwa vioo, mama aingie, aanze kukaa ndani. In Luhya culture, it is said that now when mzee comes, mzee atakuja na afanye nini? Aingie hapa before burial. You know, those of us who come from this side may understand. Those who don't come from this side may not understand, may see it as a mila fulani. Watu wanasemanga sisi Waluhya tuko na mila mingi, but to me, I will also, as much as he's dead, but kuingia tu hapo pia na I feel we believe that the spirit still exists. Aone tu ile kitu tulikuwa tunajaribu kufanya. It's not what we expected to do. We expected to do more than this, but we thank God for the little and the faith, and what we asked is exactly what he has given us. So the work is here, as you can see. Nyumba ndio hiyo hapo tumeijenga plastering. Let me walk around today niwaonyeshe plastering imefanyika. Unaona vioo saa hizi shawekwa. I think they are on the last window here. Ule kijana ananiwekeanga vioo kila mahali. As you can see, ndio hizo zinaendelea kuwekwa, meaning that our house is ready, it's ready for occupation. Sawa sawa. Mambo namna hiyo. Sometimes we didn't expect this. When we started this house as a family, tulikuwa wenyewe tumefanya nini? Tumejiamini na kusema kuwa we will make it. But now God had his own plans, which we ought to just say thank you, because pia mzee ameteseka kidogo. For me who was taking care of him, alikuwa ameteseka. Sometimes we say thank you, kumpumzisha tu, kwa sababu pia ilikuwa ngumu kidogo. Fighting cancer was one of the toughest things that I have seen with my eyes in this life. Sawa sawa. So I want to give you a tour, niwaonyeshe ile kazi inafanyika. You can see plastering is done, and it's not just done, it's well done. The team is here. The work is going on. Ukiangalia huku, hiyo ni kazi inaendelea hapo. Skimming imefanyika huko ndani. The journey has been nice as we come to an end. Not really end, but sasa sidhani kama kuna kitu ingine itaenda past this, kwa sababu sasa lazima tuanze kushughulikia mambo ya kumsindikiza mzee.
But this is what we have done so far. As you can see, the house is here. Tumejenga nyumba tatu in 3 months. Nyumba mbili, I mean, that one and this one in 3 months, which is really commendable. Kazi yetu inaweza onekana. And this is what we do for people out there. I always tell people that I'll do exactly. Hii ni outside kitchen. Hii ndio main house. Nilikuwa nimetengenezea mzee hapa helipad. This helipad, I will always remember it and I will always love it. As you can see, it is amazing. Sasa tumefanya screening. You can see the dream that I had. I had a beautiful dream for my dad because I believed atakuwa anakuja anakaa hapa, anaota jua, lakini sasa itabaki ya mama yangu mzazi. Huyu amesimama hapa, I think you can see her. Ndio atakuwa anakaa hapa na wenzake sasa akipumzika. Nilikuwa najaribu tu kutengeneza kitu that ukitoka huku, alafu niliweka hii grill. Hii grill imeweka protection huku nyuma, ndio hiyo imemalizika. But you can see the grill, it has really come out nice. And najua kuna mtu mahali atasema, but this is if you are on a steep, unaona foundation yetu huku ilikuwa raised, and that is why I decided, I sat down and thought, what if I make use of this slope? I come up with a kagorofa. Wazazi wangu wakuja wakae hapa. Unajua hao hawajaenda town, kuwa wanakaa hapa, wanaona kwangu huko chini, wanaona huko miti vizuri, inakuwa tamu zaidi. So I had that dream and we have really actualized it. What we'll be doing here is later when we commence more work, ile yenye tutakuwa tunafanya sasa, tutakuja tuweke hapa terrazzo. Hii tumefanya screening, but tumefanya na nini? Tumefanya na waterproof cement, but terrazzo will be the solution here. Sawa sawa. So as you can see, our helipad is also ready. Tuwarangu wameweka hii hapa sasa muone vizuri, but helipad has really come out nice. And to my team, you know I always am the person behind that work. So mimi napeana tu instruction, namwambia hapa nataka tutembee hivi, hapa tengeneza hivi na hivi na hivi, alafu ananitengenezea, alafu kazi inatoka. The entire team. So I want to go inside, I show you what we have done. I think for inside it is almost ready. Mambo iko sawa. Unaona venye nateremka hapa bila kustruggle, bila any struggle. Vioo zishawekwa kwa nyumba. Let me go in niwaonyeshe tu. This is our veranda, as you can see. Veranda yetu ndio hiyo hapo. Tuko hapa na dirisha yetu, a big one. Then we come in, skimming down. Floor niliweka nil kwa sababu usipoweka nil na watu watakuwa wanatumia itakuwa na vumbi. And I always advise people, if you know you are building house na unaangalia mapato, unaona styling utaweka baadaye, weka hii. Time ya tiles nitakuja tu na nifanye hacking na niweke tiles hapa chini. So hii itakuwa inafanyiwa cleaning. I think we will see final video once our wa skimming wamemaliza. Nitaosha hii nyumba vizuri, alafu I give you a final video. At least you see that floor, how it looks like. This video is not a, is all about informing people what you can do. Sawa sawa, kuhakikisha mambo yako iko sawa when it comes to finance. Unajua mambo ya pesa ni ngumu kidogo, and people need to accept that fact, kwa sababu unapata mtu ameanza nini, nafanya video nitakupigia please. So haya, there we go, sorry. So this is our sitting room. I think it's going to serve our people. Ndio hiyo sitting room imekaa sambamba. Skimming I think hapa imeisha kwa sababu washaweka hata cover mat, and as you can see the walls are nice, very nice. And then we have our dining here. This is our dining room. Look at that. Also imefanyika vizuri, though hii sasa haijawekwa rangi. I think wamefikia hapa na nini nitakuja. Hii sasa inaitwa dining. And then we have our kitchen here. This kitchen, I know it's unique from other kitchens. I'm telling you that I was doing this just to make this place habitable. Hii kitchen itakuja kuwekwa, but hatungeweka sahi because we have a lot of things that are currently going on.
Tunapanga mambo ya mazishi nini. Even those supporting us, I think they are sending their nini contribution to Rogers, who is my manager. Hata sijui mambo huko venye inaendelea, but I know he's a good guy na anahakikisha ile kidogo mnatuma tunapokea na sisi tunashukuru sana. We also need to thank, I need to thank my YouTube family because for real ile contribution inafanyika huko, watu wengi ni watu wa YouTube. Yaani 80% ni watu wenye wananisupport hapa, na mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki sana. So namba ya ule mwenye anapokea Rogers, maybe someone may ask, ni 0703 93 74 40. 0703 93 74 40. Anaitwa Rogers Shisia or Shisia Rogers. M-Pesa inaleta kama Shisia Rogers. I know he will be coming in with the entire committee that is planning so that tukae chini tuone ile pesa yenye watu wamecontribute inaweza shika wapi na wapi kuhakikisha my dad's burial is a success. It's a big family and you have really shown me that you can really support someone. Mimi nasema asanteni sana. Mimi nasema Mungu awabariki. I didn't expect this from this YouTube family. For real, I really don't know how I can say thank you, but mimi nasema tu Mungu awabariki sana. This journey of construction, sisi tutaendelea tu, si ndio? Hata hii nyumba yetu hii yenye nimepambana, the little that I had tumeweka hapa, tumetengeneza floor, unaona hata kama si mzuri but itaoshwa. Unajua iko na vumbi mingi saa hii. Alafu hii nini tutafanya blundering baadaye, alafu tukuje tuweke ceiling, tuweke tiles, tuweke cabinets. As much as Mzee has rested, but I will fight to ensure that I accomplish this dream for my parents. So it is a journey of transformation, transforming home. So you look at these doors, I have already fitted the doors. You will realize that. Look at those doors. Though hizo hazipakwi rangi sahi. The reason for doing this is that as we are going to have visitors, we have visitors who will be coming from far away. So wakikuja na mizigo zao, we can lock those mizigos in those bedrooms, kwa sababu venye mnajua in our Kenyan market, wherever there are a lot of people, wherever 10 people are, lazima utapata mmoja ni mwizi. So lazima tujue tutaweka aje vitu za watu. That's why I decided to install the doors on all rooms. And it's not that expensive, by the way. Venye mtaona. So this is the master bedroom. We have window there. Imekuwa tumesha fit nini. We have another window here. Very nice. You can see this room. It's just amazing, as you can see. Ndio hiyo hapo iko sambamba. Now this is going to be home to my mother. Yeye ndiye atakuwa anatumia, hata nimeona ameingia huko, acha nihepe huko sasa. Let me show you this other side. Niwaonyeshe huku. But you can see the power of skimming. Skimming has really changed this house. As much as we have not done blundering, hatujafanya blundering, but you look at these walls, it is just amazing. Look, very amazing. Ukiangalia hiyo wall iko sambamba, imepakwa vizuri. But sasa hii haijamaliza kwa sababu wanafaa tena warudi wasugue. Skimming is always a journey, and I will say that repeatedly because I know someone tutamwambia labor cost ya juu kidogo asikie ni kama tume. Bwana, enda ukule bwana. Haya, huyu ni jamaa wangu wa vioo anaweka hapa, wenzake wako pale nje wanakula. You know, in Luhyaland, by the way, when you are doing construction huku kwetu lazima uinvest kwa chakula. So the budget that I will be giving people, because I'll be compiling the total cost of this house up to where we are currently, I'll say it's approximately 3 million to where we have reached, kwa sababu mumeona mlango ile tumeweka kwa hii nyumba, mumeona madirisha, mumeona mabati, mumeona roof, mumeona walls nje tumefanya key. Hizo vitu zinakuja na pesa, and it's approximately 3 million as we speak. I know someone will expect me to know the exact amount because ni mimi nafanya, but now ningejua hapo nyuma. But since mambo ya mzee kupumzika ilitokea, kichwa inakuwa up and down. The only thing that I do is Kuombwa pesa. Tunataka pesa ya kitu fulani, mimi napeana, mimi napeana, mimi napeana. Now, it is tough to even identify nimespend how much. Sawa sawa. But I can approximate, since we have been doing this work for some time, I can approximate that we have used a total of 3 million up to now. However, that is including even this helipad you see here. Now, if we happen, because I know someone will ask me that, Isaac, you have two projects, the outside kitchen that you have done and the main house. How much has it costed you to build the two houses? Then I will comfortably say that you need at least 4M kufika hapa. Sindio? It looks like a lot of money, but to me, it is not. And not that I have money, but because I believe and I have faith. And in Romans 4, verse 21, it tells us that in Romans 4, maybe I should read that so that at least true faith involves being fully convinced, fully persuaded that God has the power and ability to do exactly what he promises, regardless of impossible seeming circumstances. Hiyo kitabu inatuambia kuwa when you have faith in God, it just means that you believe and you are fully persuaded that God can do it. The moment you believe that God can do it, then hii pesa as much as inaonekana ni mingi, sometimes unafika mahali unashindwa, ilifanyikaje? Sawa sawa. So hizo ni vitu zenye sisi watu, mimi nitakwambia, if you want to start a journey of construction, faith plays a very important role. Sawa sawa. For example, you look at the skimming that we are doing. I conducted my team na nikawaambia nataka mkuje mnifanyie skimming and it's urgent. So I hired a team that ninajua hiyo team ikikuja hapa watafanya hii kazi na siku 3. So ni wengi. Na mimi nawaambieni, I had faith. Unaona nawalisha asubuhi wanapata chai, saa 7 wanapata lunch. Mimi hata ukiniuliza, and maybe just to inform that so far the contribution that ile our team is doing, hatujashika hata shilingi moja. It is still intact. We are still, lazima wakae chini kama committee alafu waamue, now people have contributed this, what role can it play? But you can see we are doing it. It is God. This is not Isaac. It is God. Mungu anakuwa na sababu ya kila kitu. Ukimwamini Mungu, mimi najua kila kitu inawezekana. So as much as that cost may shock someone, hey, milioni 4 inatoka pande gani? Lakini mimi nataka kuambia kama Mungu ako na wewe, itafanyika. You believe him, then you are fully persuaded that everything is possible. So far so good. Nimeshaweka kwa nyumba sasa vioo, and I will say comfortably, authoritatively, that our house is ready for habitation. And I think ni kusafisha tu. The next video tutakuwa tu tumesafisha, but nothing new will be here. There is nothing new that I'm going to start because sasa mambo ndio hiyo. Hao ni majamaa wangu wa stima wanaingia, wanakuja waangalie. I'm glad, by the way, and I must also take this opportunity to thank my team, those people I work with, wale vijana wangu, whenever I call on them, hata wenyewe wanakaa hivi pale wako, mtu anakaa hivi, so unaona kama wa stima nakaa hivi anafikiria, ile boma inataka lighting. Mwenyewe ananiambia hapana, tununue hii taa na hii na hii, tufanye hivi, and then I find it just nice. So, good people up to there, for me, I say thank you so much. I say thank you to those supporting me in the journey that I'm currently walking, a very tough journey. Sometimes, but we are also saying that as much as it has happened, if we really believe in God, God tells us that He has plans for each and every one of us. So if we had plans that Mzee will go, then we don't have any other chance to hold on him, but let God's will prevail. Sawa sawa.
Ndugu zangu, mimi kufikia hapo nasema asanteni sana. Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awabariki kila mmoja ambaye ana reach out just to say pole Isaac, ambaye anaguzwa mahali, anashika kwa mfuko, anatuma shilingi zake 2,000, 5,000, 10,000. I just say thank you. God bless you. The journey of construction is one of the beautiful journeys that I will wish and I will walk any day. Ukiwa unatembea hii safari ya ujenzi, sometimes iko na utamu wake. And you know, sometimes pain comes in, and I will say that if you are keen, wale watu wametuzidi umri kidogo, utagundua ukimpatia ugali na kuku. Sisi Waluhya tunapenda kuku, so lazima nitumie mfano za kuku, mnivumilie. Wazee wetu ukimpatia ugali na kuku, lazima atake pilipili aweke kidogo, pepper. Lazima aweke pepper kidogo. Nyinyi ushawahi kaa chini ujiulize kwa nini huyu mtu hataki kusikia mautamu, anaweka tena pilipili kwa kitu tamu? Kwa sababu ukiwa unatembea safari yoyote, if you are walking, maybe let me say this in English so that someone somewhere can understand, that if you are walking any journey and a challenge comes in, it makes that journey somehow sweet. And that is why in a very sweet meal, you will see someone using pepper. Sawa sawa. Watu wangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. I understand you may have a lot of questions of you have not done blundering, you have not done tiling, na umefanya skimming. Very legit nini, very legit positions and but I'm saying we did this because of our current situation. Sometimes situation inalazimisha vitu zingine kufanyika. Tukianza mambo ya blundering, si kukuwa na pesa ya kutosha. Doing skimming is very cheap because this skimming, I will say, it has costed me, or it's going to cost me around 90,000 compared to blundering. Blundering inaweza kula 200 kwa sababu ununue mbao, ununue misumari na ulipe labor. It can cost you that around 200,000. So that's why I opted and I felt that when we will bring Mzee, and I think we will find a videographer so that at least we can show people how it is done in Luhyaland, how Mzee will be coming in this house. Not alive, but we believe that his spirit will be within us. So muone tu venye anakuja na venye anakaribishwa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you so much. God bless you.